Timu ya Alliance ya jijini Mwanza inayoshiriki Ligi Kuu imetangaza Athuman Bilali kuwa kocha mkuu akichukua nafasi ya Malale Hamsini aliyeachana na klabu hiyo. Athuman Bilali atasaidiana na makocha Kessy Mziray na Daddy Gilberth, huku kocha wa makipa akiwa Hussein Tade. Habari na Innocent Lois kutoka Mwanza.
Makao makuu ya klabu ya soka ya Alliance Mahina jijini Mwanza. Mkutano baina ya uongozi wa klabu hiyo na wanahabari, lengo ni kutambulisha benchi la ufundi baada ya kukamilisha shughuli za usajili.
Tumesema kwa msimu huu sisi tunataka kuwa ndani ya tano bora, na wao wakasema hilo wanaliweza.
Achilia mbali kikosi cha wachezaji 25 waliosainiwa kuitumikia klabu hii, Alliance imefanikiwa kumnasa kocha Athuman Bilali kwa kandarasi ya miaka 2.
Kwa sasa ndio tunampa mikoba hii kuiongoza, atasaidiwa na mwalimu Kessy Mziray, pia atasaidiwa na mwalimu Gilbert Dadi. Hilo ndio benchi litakuwa limekamilika kwa upande huo, lakini pia kutakuwa na kocha wa makipa Hussein Tade. Ukiangalia makocha wote hawa, makocha wa Mwanza wanakaa hapa hapa Mwanza na timu hii ni ya Mwanza, na kimsingi tumezingatia sana hayo, na si kwamba tumewachukua kwa sababu ya umwanza wao tu, na CV zao zinajiridhisha kufanya kazi hiyo.
Shukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Alliance wameonyesha nia na ni watu wa kwanza kuzungumza na mimi, ingawa vilabu vyote vya Mwanza tumefanya mazungumzo. Kwa hiyo hii hapa ni faraja na technical bench tumesimama watu wa Mwanza. Mimi naamini tutapambana na wenzangu tuliokuwa nao na tutakaoshirikiana nao kwa sababu ni walimu ambao tayari ni walimu sahihi, na tutashirikiana pamoja nanyi waandishi wa habari. Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukishirikiana kwa pamoja malengo yanaweza kutimia. Tunaomba watu wa Mwanza watu support kwa karibu, tuwe pamoja ili Alliance tuifanye iwe ya Mwanza na iwe hatari zaidi.